Tukiendelea mbele, wazee wa baraza la jamii ya Garre kaunti ya Mandera wamesitisha hatua yao ya kutoa mwelekeo wao wa kisiasa ili kupata muda zaidi wa mazungumzo. Wazee hao wakiongozwa na mwenyekiti Haji Ali na seneta Billow Kerrow walionyeshea kidole cha lawama serikali ya Jubilee kwa kutoshirikiana na baraza hilo kikamilifu kuhusu mkataba wa demokrasia wa jamii hiyo, hatua ambayo basi ikawafanya kujiunga na muungano wa NASA. Hata hivyo, viongozi hao walihakikishia wenyeji kuwa uamuzi wao utakuwa wa mwisho na wa kuheshimiwa, na iwapo yoyote atakayekiuka mkataba huo hatapigiwa kura kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Huku zikisalia siku 160 pekee kwa taifa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, joto la kisiasa linaendelea kushika makali ambapo kila mbabe wa kisiasa anajaribu vilivyo kujipigia debe. Katika kaunti ya Mandera, jamii yenye ushawishi mkubwa ya Garre kwa sasa inadai kusalia na kutii mkataba wao wa kidemokrasia utakaowaondoa viongozi zaidi ya 24 waliochaguliwa na kuwachagua wengine wapya. Mkataba huo unaoendeshwa na baraza la wazee umetangaza kutochaguliwa kwa gavana Ali Roba na wabunge wengine wanne kwa madai kuwa hawafai kuwania wadhifa wowote kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Tumewasikiza, tutarudi, tutakaa chini, tutachambua chambua vizuri.
Shoka hiyo vile vile itampata mwakilishi wa kina mama Fadhia Mahbub aliyekubali kauli ya wazee. Kutokana na kauli ya wazee, Seneta Billow alitangaza kuunga kauli yao na kuwa hatawania wadhifa wote wa kisiasa.
Sasa leo wale wamekatalia na wanataka contest katika election ya 2007 ni watu watatu peke yake, ni governor, ni mheshimiwa ya Mandera West Muhammad na mheshimiwa ya Lafe Shaban peke yake. Wale wengine wote sita wameamua hawatafuta kiti. Sasa sisi wazee wamesema hawa watu watatu hawawezi kuleta zaidi ya 10% ya kura ya Mandera. Wamemwambia Jubilee 90% ya kura ya Mandera iko kwa mkononi wao, iko kwa nyinyi na mako na muko na Tokuma.
Hata hivyo, viongozi hao walinyoshea kidole cha lawama kwa naibu rais William Ruto kwa kuwa chanzo kikuu cha kuyumbisha siasa eneo hilo.
Inamaanisha ya kwamba kwa hakika Deputy President hajui kitu gani kinatendeka Mandera. Hajui kitu gani kinatendeka Mandera. Manake ni kama ambaye anaamini ya kwamba Governor Ali Roba ataleta 90%. Governor Ali Roba hawezi kumletea 10% ya kura ya Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo mimi ningependa kuambia Deputy President William Ruto, ikiwa anataka His Excellency President Uhuru Kenyatta, ikiwa anataka President Uhuru Kenyatta achaguliwe kama rais ya nchi hii, ni lazima awache ile maneno ambao anaenda nayo. Maanake sisi kama watu wa Mandera, Mandera haitawaliwi na William Ruto. Mandera inatawaliwa na wenyewe.
Zaidi ya wawakilishi 18 vile vile wataathirika na uamuzi wa wazee wa Garre. Baraza hilo tayari limewaidhinisha wanasiasa watakaomenyana na wenzao kwenye uchaguzi mkuu ujao. Baadhi yao ni Hassan Nuhu, Abbas Maalim na Hassan Osman watakaomenyana kwenye wadhifa wa ugavana, naibu gavana na useneta mtawalia.
Inaonekana ya kwamba 98% has been taken for granted. 98% ya kura ambayo tumeleta imeaminika ya kwamba itakuwa kwa hiyo kikapu ya Jubilee miaka na miaka na milele. Hiyo haiwezekani. Chama si dini. Jubilee imebunia miaka iliyopita. Mwaka wa 2013 tuliingia katika bunge na viongozi wetu tuliwachagua kwa chama ya URP.
Gavana wa kaunti hiyo Ali Roba na wabunge wengine wawili ni viongozi pekee walioenda kinyume na matakwa ya wazee na kuwa watawania kwa mara ya pili kwenye uchaguzi mkuu tarehe 8 mwezi wa Agosti. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.